Kwenda ikabidi wajilete wote. Twende kazi sasa hapo. Woo! Sasa mkuu anakimbia bara kuona kikosi yake yote imeshaingia katika kizaazaa kizito. Binti aliona sikuachi wewe. Huyu ndo alikuwa mkulamba kabisa. Kachukua mshale mmoja mzuri, sasa anamkeresia kwa mbele nyang'au huyu. Akapeleka binti anaachia mashine hiyo imwelekee nyang'au, ikampata. Anamchoma binti mkuki, kuna mtu anaingia katikati. Sei anaweka mgongo. Lo. Umkuki ulizama kwenye mgongo wa bwana ukapita brother. Anasema sisi hatuna maeneo sasa, hatuna nyumbani. Lazima tupate sehemu mpya. Hatuna nyumba tena, hatuna maeneo ya kuishi. Tumeshanyang'anywa sehemu. Sasa kipi kinafuata? Anaambia tunaenda wapi? Anasema tunaenda Tiang City. Anasema tunaenda Taiying City. Wale wanaitwa Song Dynasty. Kwa hiyo wana undugu na sisi. Kwa hiyo tunakwenda huko. Wale walikuwa wamesalia katika hii familia waliamua kuelekea Tiang City kwa ajili ya kuomba makazi, maana hali yao ilikuwa sio nzuri kabisa. Tiang City walikuwa tayari wamekwisha kuweka ngome katika mazingira yao ya kuishi. Ripoti zilifika kwamba kikosi cha Bwana Kuba, au wanamuita Huba, kimesambaratisha kikosi kizima cha bwana mdogo ambao wanamuita Singji. Kwa hiyo Singji amepoteza makazi. Wakati wote anaweza kwenda kujiombea sehemu au kujenga makazi mapya. Sema kuna jeshi la farasi linakuja. Calvary ni jeshi ambalo liko juu ya farasi. Haya ni Calvary.
坛城到了，
Anasema Taiying City ndo hapa.
地方的人好像不太欢迎咱们呀。
Anasema sasa tunafanyaje? Watatukaribisha? Bwana anasema sijajua kama watatukaribisha. Lakini hii ndio sehemu pekee ya sisi kupata msaada. Taiying City.
放心。
Niaminini kwamba msaada hapa tunapata.